Yesu asifiwe. Mbele yenu ni vijana wa Bukura Youth wako tayari kuwachezea mchezo wa kuigiza, kichwa kikiwa ni ukweli wa Injili. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tumeingia ibada ya siku ya leo, wacha tukaweze kupiga magoti yetu chini na tukapate kuomba tunapoanza. Piga magoti tuombe. Nimesema tupige magoti tuombe. Nimemaanisha tupige magoti chini na tuombe. Namaanisha tubaki chini na tukaweze kuomba. Tuinue mikono zetu juu na tuamini tuombe. Mungu Baba, ni wakati mwema tumeingia katika ibada ya siku ya leo, tunakuomba ukaweze kutuinua, tutawale, tuongoze tunapoanza ibada yetu na tutakapomaliza ukawe pamoja nasi, tupe nguvu, tupe neema. Mungu ukaweze kutuonekania siku ya leo. Naomba hayo machache katika Kristo aliye mkombozi wetu. Siku hizi kanisa imekuwa watu hawaelewi maandiko. Wakati tunaingia wengine wanatoka. Wakati tunafanya mambo ya kusonga mbele wengine wanaturudisha nyuma.
Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda.
Yes.
Si wetu ndio huyu wako ako wapi?
Hapana, wanadada, maandiko yakumaanisha mtembee na watoto. Ona mwingine kwa ujauzito unajichosha bure. Maandiko ilimaanisha,
Hapana, Biblia ndio ilisema aliye na mwana ana ushuhuda. Mimi tayari nina mwana na nina ushuhuda. Wako ako wapi?
Na mimi niko karibu kupata.
ona sasa unachosha mtoto bure hata hujampea maziwa. Maandiko yalimaanisha ya kwamba yale matendo mazuri ambayo Mungu ametutendea, hayo ndio ushuhuda wetu, na zile baraka ambazo Mungu ametupea, huo ndio ushuhuda wetu, wala hakumaanisha tutembee tukirandaranda hivi.
Kwani Biblia yenye tulisoma na yenye ulisoma iko tofauti?
Dada zangu, hamkuelewa Biblia vyema.
Tengeneza mapito Bwana Yesu.
Na waombe na wasii tafadhali tukaweza kuketi pale.
Tengeneza mapito Bwana Yesu. Tengeneza mapito, tengeneza. Tengeneza mapito Bwana Yesu apite.
Wanadada, mnasema nini?
Biblia inasema tengeneza mapito vizuri Bwana Yesu apite.
Yes.
Sisi tumetengeneza, je wewe?
Nyinyi mlisikia wapi hiyo?
Tulisikia kutoka kwa Biblia.
Maandiko haikumaanisha mtembee mkifagia hivi, wala katika kitabu cha Luka
Sasa tumeambiwa tutengeneze mapito Bwana Yesu apite. Sisi tumetengeneza, je wewe?
hawakumaanisha mtembee mkifagia fagia, dada zangu, bali kwa kitabu cha Luka 3 mlango wa 3 mstari wa 4 na 5 tuliambia kwamba tutengeneze mapito yetu ili Bwana Yesu atakapokuja apate akiwa safi, wala si kufagia. Ni kutengeneza menendo yako, kutengeneza mambo yako, upatikane ukiwa upande ambao uko salama, wala si kutembea mkifagia. Ona jinsi ambavyo mnajichosha. Tukue watu wa kusoma Biblia na kuelewa. Na basi.
Biblia inasema tufurahie katika Bwana. Sisi tumefurahi, je nyinyi mmefurahi? Biblia inasema tufurahie katika Bwana. Sisi tumefurahi, je na nyinyi mmefurahi?
Wanadada, mnasema nini dada zangu?
Biblia inasema tufurahie katika Bwana.
Mnasema nini? Yes.
Sisi tumefurahia, na wewe?
Biblia haikumaanisha mcheke, mtembee mkichekacheka kama watu wapumbavu ambao hawajielewi.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Biblia ilimaanisha katika kitabu cha Wafilipi 4:4 ya kwamba tuwe tufurahie katika Bwana kwa sababu matendo ambayo anatutendea ni matendo mema, na tukue na ule upendo na tuzidi kufurahia ndani mwake.
Ai. Na wewe ni nani? Na wewe ni nani?
Na kuomba mwanadada ukaweze kuelewa Biblia vizuri, usome Biblia kama historia na utaelewa vyema. Na kuomba ukaketi chini, Biblia kumaanisha utembee ukichekacheka kama mtu ambaye hajielewi. Na wasimu keti pale tukaweze kuelezana Biblia vyema.
Asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Wangu ndio huu. Je, wako uko wapi? Biblia inasema ya kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Wangu ndio huu. Je, wako uko wapi?
Haikumaanisha tugonge mbao tujichoshe bure.
Hii si mbao, hii ni msalaba.
Naomba mnielewe ndugu zangu.
Hii ni msalaba.
Maandiko haikumaanisha tugonge mbao tujichoshe hivi.
Wewe ulisikia wapi?
Bali katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 23, Biblia inasema na kila mtu ataubeba msalaba wake wa kumfuata na kumjua Yesu, wala sio kugonga mibao na mkitembea jinsi ambavyo mnatembea navyo.
Sikia wapi? Beba huu utamjua Yesu.
Hamwezi mjua Yesu kama mmebeba mbao, lakini ni kumtafuta Yesu.
Hii ni msalaba.
Hapo ndio kubeba msalaba wako ndugu zangu, wala si kugonga mambao mkihangaika hivi.
Wewe hii ni uzito sana.
Hii ni kujichosha, mnajichosha. Na waomba mweke chini hizi mbao zenyu, haziwasaidii, bali mtafute uso Wake Yesu, na hapo ndipo utapata kubeba msalaba wako. Shida ambazo uko nazo mpelekee Yesu, matatizo ambayo uko nayo mpelekee Yesu, na utaweza kupumzishwa.
Sasa matatizo yote itaisha.
Ukimjua Yesu, matatizo imekwisha. Naomba mweke mbao chini, mketi pale tukaelewana vyema, kwa sababu siku hizi watu tumekosa Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Walio na mizigo,
Biblia ya Mungu inasema ya kwamba
walio na mizigo wafanye nini?
walete kwa Mungu, wangu ndio huu.
Mbona huyu mama ana mzigo?
Amebeba yake. Wangu ndio huu hapa. Wangu ndio huu. Wako uko wapi? Tunapeleka mzigo wetu kwa Mungu.
Mungu atupumzishe.
Biblia inasema waliolemewa na mizigo njooni kwangu niwapumzishe.
Mizigo zote ndio hivi hapa.
Wangu ndio huu.
Wangu ndio huo.
Wangu ndio huu. Wako uko wapi?
Huyu mama ana mzigo.
Ndugu, mnasema nini?
Biblia inasema
Walio na mizigo, waliolemewa na mizigo walete kwa Bwana. Na yetu ndio hii hapa. Ama ndugu yako iko wapi?
yako iko wapi?
Okay, naomba mnielewe. Maandiko haikumaanisha mbebane na mizigo mizito mkichoka hivi. Wala katika kitabu cha Luka cha Mathayo 11:28 tunaambiwa kwamba njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Wewe ni kijana.
Wewe ni kijana.
Wewe ni kijana wa juzi, hata una ndevu.
Wewe ni kijana wewe.
Naomba mnielewe ndugu zangu. Maandiko ilimaanisha kwamba tukienda kwa Yesu na matatizo yetu yote na shida zetu zote ataweza kupumzisha, wala sio kubeba.
Ama hii ndio mzigo yako hii. Hii ndio mzigo yako.
Ndugu zangu, naomba tafadhali mnielewe. Hawakumaanisha mbebane na mizigo mkichoka hivi. Walimaanisha kwamba shida zote ambazo tuko nazo, matatizo ambayo tuko nayo na mambo yote maovu ambayo tumefanya, tukaweza kuenda kwa Yesu na tutaweza kupumzisha na tutakuwa huru.
So unasema isiyo hii mizigo.
Sio hii hiyo.
Hakumaanisha hizi mizigo ambazo mmebeba ndugu zangu.
Ungetuambia mapema bwana, tumeumia kutoka huko
Bwana. Kutoka huko Nairobi tumetoka
Sasa nawaomba mkaeke hapa mpumzike.
Nairobi mpaka sasa hivi mzigo bwana.
kutoka Nairobi.
Nawaomba muweke chini mizigo tukaelewane vyema, kwa sababu tunakosa kuelewa Biblia vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa kuelewa Biblia kwa muda mrefu. Tumekuwa watu wa kusoma Biblia kama vitabu vya hadithi. Tunakosa kuelewa, tunaharibu ibada, tunaharibu makanisa na vitina na mambo ambayo hayafai, manake hatusomi Biblia tukielewa. Lakini tukisoma Biblia tukielewa vizuri, tukifafanuliwa vyema na watumishi wa Mungu, tutapata ufahamu kamili wa Biblia na tutaweza kuona uwepo wa Mungu ukidhihirika miongoni mwetu. Nawaomba tusimame tuombe tukifunga ibada ya siku ya leo. Now that mmeelewa Biblia, na natumai mtaenda kueneza Injili na mtavua watu wengi mkiwaleta kanisani. Tuamini, tuombe. Mungu Baba, angalia wapendwa wako ndio wanawaleta mbele zako, manake wamekosa kuelewa uelewa kamili wa Injili, na naomba ukaweze kushusha malaika wako mtakatifu akaweze kuwafahamisha na wakaweze kusoma Biblia wakielewa vyema. Tunapotawanyika tawanyike kimwili, lakini tubaki kwa pamoja. Kuwa nao pamoja wanaposoma Biblia waelewe na waelewe vyema. Tunaomba sote tukiamini kwa Kristo aliye mkombozi wetu.